Masudi, ujue mimi ningeweza kuumwa. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho watu wanatakiwa wajue, kwanza ningeweza kwamba nikachukua zile dalili nikajiself isolate, nikamwambia mke wangu akanihudumia na yakaishia hapo hapo, au nikapima nikapata haya maambukizi, kwa sababu hata madaktari kwa taratibu zao ninazozijua mimi kidogo hawaruhusiwi kutaja identity ya mgonjwa kama mimi sijakubali. Mimi nilifanya kwa nia njema kabisa kwamba bana, hiki kitu kipo, watu wanaweza wakakikamata, lakini ninachowaomba ni kwamba mimi hali yangu iko hivi na nimetest positive, sina shida yoyote. Kwa hiyo sio lazima kwamba kila mtu atareact kitareact politely kama kilivyo react kwangu. Kwa pengine mwili wangu nafanya mazoezi kila siku na kula sawasawa na vitu kama hivyo, imenihurumia, imeshindana nao vizuri. Sio kile kwamba kila mtu itakuwa hivyo, lakini ni kuwaonyesha tu kwamba bana, sio ugonjwa kwamba ukikupata unatoka madamu ya pua, ya mdomo, maisha yako yanakuwa yamekwisha hapo hapo. Kwa hiyo nilifanya kwa nia nzuri kuwaonyesha watu kwamba bana, wasiwe na hii hype isiwabebe kwamba hiki kitu kimekuja kufanya uwe mwisho wa dunia, kwamba kila mtu atapata na kila mtu akipata.
Mjadala mdogo ambao wanasema kwamba corona ilipoingia Tanzania ikajengwa hofu kubwa sana, lakini yako ile inawatoa wasiwasi. Sasa watu wanaogopa isije watu wakapuuza ile hali ya kuchukulia kwa uzito unaostahili virusi hivi vya corona. Watu wana wasiwasi kwamba kana kauli yako ikawafanya watu wakajiachia wakasema, ah, Mwana FA ikatuambia bwana poa tu.
Ni kweli, lakini sasa nafikiri Masudi, unasikia unachotaka, sikio lako linasikia unacholielekeza wewe kusikia. Mi naamini hivyo, na hata ukisoma maandishi yangu, ukisikiliza maneno yangu, yanaelezea kwamba bwana, ugonjwa uko, tuchukue tahadhari zote kama inavyoelekezwa na wataalam, tusafishe mikono, tusipeane mikono, tukwepe mikusanyiko isiyo ya lazima, lakini hata tukiupata sio mwisho wa dunia. Ni kwamba ugonjwa wenyewe unaweza kuondoka baada ya siku kadhaa kama mwili wako uko sawasawa na kama utafuata maelekezo ya wataalam kadri inavyoelekezwa na namna hiyo. Sasa hapa nimesema vitu vya aina, yani pande zote mbili. Nimesema kuhusu tahadhari ili watu wasipate, na kama watapata wafanye nini. Lakini sasa mtu akiamua kusikia tu kwamba bwana, hata ukiupata sio kitu chochote, kwa hiyo tuwajiachie tu. Sasa hiyo Masudi itakuwa sio kosa langu kusema kweli.
Hamisi, hebu tuambie ulipokuwa umetoka zako airport, wale watu ambao ulikuwa umekutana nao wamechukuliwa, serikali imejaribu kuwafuatilia na wao kuwaweka karantini kwa siku 14, na pia sehemu uliokuwepo, hebu tuambie mazingira yakoje, kwa sababu naweza nikaangalia hapo mazingira naona ni mazuri, na ni maeneo gani?
Ni wapi?
Watu sasa, uweze amini, nilikutana na mtu mmoja na mtu wa pili alikuwa ni wife wangu ambaye alikuwa anajua situation, kwa hiyo akawa anajikinga, akawa anavaa mask, anavaa gloves akija kunihudumia.
Okay.
Na mtu wa pili alikuwa ni dereva wa taxi aliyomtoa airport na kunipeleka sehemu kwenye gari langu, ambaye sasa kwa bahati mbaya, kwa sababu nilikuwa sina uhakika kama naumwa, lakini nilichofanya ni kwamba nikakaa naye mbali, nimekaa siti ya nyuma, nimehakikisha nabeba mabegi yangu mwenyewe, hayagusi na vitu kama hivyo. Hata mlango wa gari alikuwa ananifungulia mara zote. Nilipita mpaka sehemu kwenye ATM kuchukua hela, nikamwambia bana, njoo nifungulie mlango. Sasa yeye hajui nini, kwa nini nafanya hivyo, lakini mi nafanya kwamba nisiguse mlango wako. So na tahadhari za kutosha, lakini niliwaelezea. Bahati mbaya sio Uber kwamba naweza kutrace dereva gani alinibeba, lakini nimeripoti kwa mamlaka kama lilivyokuwa. Kitu kingine ni kwamba nyumbani nilikuwa mimi na wife wangu, kwa hiyo na yeye wamekwenda pale maafisa wa wizara wameongea naye na taratibu zote zimefuatwa, na I hope kila kitu kitakuwa sawa.
Hapo uko katika hospitali gani ama au unaweza uwezi kuruhusi kutaja?
Yeah, hospitali nilisahau, sio hospitali, ni karantini, sehemu imewekwa maalum kwa ajili ya kuwaweka watu wenye maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo haijajaa kama unavyoona, tuko watu watatu hapo, wengine wako side nyingine na mwingine yuko side nyingine, tuko just watatu tu.
Na sifikiri kama hata naruhusiwa kuitaja hii sehemu, lakini salama.
Okay.
Nafikiri watu wakipata tu yani wakitesti positive, mamlaka zitaamua kuwaleta hapa, ndo watajua then.
All right.
Sawa, sasa hivi unajisikiaje?
Mi niko almost 100%. Yani kusema kweli hata ile homa haijanirudia tena kama unavyoona. Yani shida yangu nilionao ni vidonda tu vilivyotokea mdomoni, na nawaachia wataalamu waniangalie kwa kadri wanavyotaka wao, alafu wakiridhika labda watanipima waone kama nafaa kwa cleared ama la.